Mimi najua hawa watu ulituambia tufanye maneno yetu pale bunge, tusuluhishe ile matakwa yao, lakini kwa sababu wao hawakuwa na haja na cost of living, they had no regard to the issues they were purporting to represent. Wao wenyewe hata siku mbili haikuisha, wakaita watu wa press na wakaanza fitina ile ya kitambo. Nataka niwaeleze hivi, president wetu na serikali, we are not going to be distracted by maandamano because the people of Kenya will not remember maandamano in the next 15 years. We are not going to be distracted by petty politics. His Excellency the President is focused. Nyinyi muandamane. Na wacha mtutishe ati mnafanya maandamano next week. Mugeita kesho muache kututisha. Sisi tunaendelea na kazi, wa kuandamana waandamane, hata msiweke siku mbili, wekeni wiki mzima. Ile tunawaambia msiharibie Wakenya biashara zao, andamaneni pale kwenu nyumbani, muache Wakenya waendelee na ziara zao za kila siku.